Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa ambao amefanya kwa kujenga hamasa kwa timu yetu. Leo safari hii ilianza mbali kwa ahadi zake za hamasa za milioni 5 zikaongezeka kufika milioni 10 na sasa zimefika milioni 20 katika mchezo wa fainali. Cha kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu bila hamasa yake tusingefika hapa, bila uongozi wake mzuri tusingefika hapa. Leo kama Tanzania tunafurahia mafanikio haya, lakini mchango mkubwa unaanzia kwa rais wetu ambaye amefungua milango ya mafanikio haya. La pili, nichukue fursa hii kuwapongeza technical bench pamoja na wachezaji wetu. Hawa mnawaona hapa ndio mashujaa wetu hawa. Fiston Mayele, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na wachezaji wengine wote. Hawa ndio waliotufikisha hapa. Chini ya coach Nabi, hawa ndio waliotufikisha hapa. Niwapongeze sana, bila ya wao tusingefika hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana, pamoja na kwamba hatujarudi na kombe, lakini tumerudi na medali ya mshindi wa pili ambaye hajafungwa. Mshindi wa pili amepatikana kwa draw ya 2-2. Kwa hiyo tumeshindwa tu kwa away, magoli ya away ambayo wenzetu waliyapata. Lakini la pili tumetoka na mfungaji bora wa mashindano haya Fiston Kalala Mayele, ndio amekuwa mfungaji bora wa mashindano haya. Tunakupongeza sana Fiston, hongera sana. Lakini hapo hapo tumetoka na goalkeeper bora wa mashindano haya, lakini pia man of the match wa mchezo wa fainali Djigui Diarra, si ndivyo? Lakini pia tumepata captain mwenye mafanikio. Huyu ndio captain mwenye mafanikio katika taifa hili. Amekuwa na makombe mengi, amekuwa na makombe ya mashindano ya kimataifa, amefanya vizuri pia. Kwa hiyo Bakari, tunakushukuru sana kwa uongozi wako ndani ya pitch. Na mnafahamu Dickson Job ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana kwenye mashindano haya. Ni mchezaji wa Kitanzania, ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tunakupongeza wewe na wachezaji wote ambao wameweza kutufikisha hapa. Kwa hiyo leo ni siku adhimu kwetu kama Young Africans, na sisi kama viongozi tunafarijika sana kwa mafanikio haya, na mafanikio haya nataka niwaambie ni collective effort. Hakuna mtu mmoja alofanikisha, ni mjumuisho wa watu wote, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara kupitia Daktari Pindi Chana, Mheshimiwa Balozi, lakini pia kushuka kwenye federation yetu chini ya Wallace Karia, lakini kushuka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans ambao mimi kwa dhamana ya mashabiki na wanachama walinikabidhi timu hii. Lakini wapenzi na mashabiki mmekuwa na nafasi kubwa sana kutufanya sisi tupigane kila siku kuleta matokeo, na nyie pia mafanikio haya ni ya kwenu, tunawapongeza sana. Lakini bila kusahau wanahabari ambao mmekuwa karibu na tasnia hii ya michezo kukava stori zetu na kuwahabarisha Watanzania. Tunawapongeza pia wanahabari na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufanikiwa zaidi. Mwisho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ndege na imeleta mafanikio, lakini tunamshukuru pia kwa hamasa hii ambayo tumeipokea leo na kwa kipekee kabisa mwaliko wa kwake kesho Ikulu. Ikulu ni sehemu takatifu sana katika serikali yetu, na mpaka Mheshimiwa Rais ameaccommodate wachezaji kwenda pale, hii ni heshima kubwa sana ambayo tunaipata na tunamshukuru sana, na inatupa motisha ya kuendelea kupambana huko siku zijazo ili kumletea kombe la Afrika hapa Tanzania.